Ndio.
Kesho.
Kesho kutwa.
Mbeya. Mchele vipi huko? Sasa hivi kiwango gani mchele?
35.
35.
Debe.
Debe. Debe hasa huwa natoa kiwango gani?
Si ndoo kubwa ile ya lita 20 inajaa mpaka juu.
Mbeya, Mbeya. Aita mkono tushike. Hapa ulifika saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1. Na ile ui yako ya jana umeirudia.
Ai, nauma.
Mbeya. Sasa wewe inabidi utumie dawa mara moja, tusirudi tena huku tulipotoka. Na mzee mwambie apumzike kwa muda wa miezi 3 ili tujihakikishie afya kuwa salama.
Alafu sasa mzee yule tulipopima wakati ule na mimi. Naruhusiwa kuongea. Naruhusiwa kuongea.
Kwani umezuiliwa na mtu? Kuna mtu kakuzuia usiongee na Msigwa?
Hapana.
Ya, ushauri wangu mimi ni mmoja tu, ukiukeuka ni wewe mwenyewe itakugharimu.
Hapana hata ile.
Ushauri wangu, dawa kunywa saa 1, saa 2, saa 3 hadi kesho. Saa 1, saa 2, saa 3 kwa muda wa miezi 3. Sawa? Jana tukupata negative, leo tumepata negative. Kwa ushauri wangu, muombe mzee kwa nia safi akupe likizo ya miezi 3. Tukiprove ruksa iendelee.
Sasa dawa ndo zile zile ambazo nilikuwa natumia.
Zile zile.
Ziliisha, ilibaki
Si ununua kununulia sasa. Aya, kila la heri. Nataka kutoka mwake, najaribu kufanya kazi spidi spidi nikimbie.
mstari kingine kidogo. Lakini mstari kingine kidogo.
Huwa mimi na rekodi. Unajua kwa sababu gani? Ngoja nikuoneshe sasa hivi dadangu. Mimi sibahatishi ninachokifanya. Kipimo chako si hichi hapa. Haya, kila la heri.
Yaani kama hivi.
Mimi nimerekodi, lazima nirekodi.
Kimstari kingine kidogo.
Hapana. Haya. Tupa dustbin.
Kwa zamani zile dawa nilinunua bei gani?
280,000.
Kuna ambazo zilibaki.
Nataka kutoka. Au njoo kesho.
Nisamehe.